Bongo Trendy TV.
Yes, of course, miongoni mwa watu wamefika leo katika listening party ya Konde ni Brother TUNDAMAN. Inakuwaje bro?
Oh, vipi?
Uko poa?
Fresh.
Tueleze furaha yako leo kuhudhuria katika shughuli ya mdogo wako Harmonize na albamu yake ya pili, ndio umefika hapa kuweza kusikiliza listening party. Kuna wasifa kidogo ambao umepewa.
Mic zishike chini kidogo.
Yeah, yani Harmonize ni mtu safi, ni mtu ambaye anaishi na kila mtu, anaishi na mabraza wake vizuri. Mtu ambaye hawezi kuishi na Harmonize vizuri, basi ujue huyo mtu atakuwa na matatizo.
Vipi kwamba wewe umekaa na Harmonize kwamba ni mtu poa?
Yuko yani ni mtu fulani hivi ana heshima na anajua brother na mipaka yake iko wapi. Yani nimekaa naye muda mfupi, lakini nimegundua ana heshima ya hali ya juu sana.
Sawa sawa. Mimi tulishakufanya interview na wewe ukaongelea kuhusu ukaribu wako, jinsi ambavyo ulivyokuwa zamani na Diamond, alikuwa kama mdogo wako.
Yeah.
Alikuwa akitumia magari yako na vitu kama hivyo, kipindi ambacho hajachomoka. Hapo unatuambia kwamba mtu akishindwa kuishi na Harmonize anakuwa ana matatizo. Harmonize na Diamond of course wameshindwana kimaisha. Na promote. Unataka kipi kuhusiana na
Kibiashara, lakini kiutu Harmonize ni mtu sana. Yani ujue labda watu wanaweza kushindana kibiashara kusema kwa sababu ya faida na hasara. Mimi mara nyingi huwaga nikimsaidiaga mtu biashara inakuwa kwa nyuma, utu unakuwa uko mbele. Kwa hiyo Harmonize ana utu sana, ni mtu fulani smart, ni mtu ambaye ukibishana na Harmonize kwenye swala la utu wewe utakuwa na matatizo. Lakini kibiashara siwezi kumzungumzia lolote kwa sababu sijafanya naye biashara.
Okay, sawa. Nataka nigusie Ali ni mshikaji wako, by the way tumeona pia Ali akikuposti, lakini pia Harmonize ni mshikaji wako.
Yeah. Yeah.
Katika show ya Naivasha Kenya, tuliona Harmonize na Alikiba wakipiga picha pamoja, ilileta taswira nzuri sana mziki kwamba tunahitaji peaceful.
Yeah. Safi, mimi mwenyewe nimeenjoy.
Wewe ile picha ulipokeaje kama brothers wao vijana wawili?
Yaani picha nimeipokea vizuri kwa sababu hatutaki kuwa maadui, tunatakiwa tuwe, kwa sababu wote wafanya muziki na wote tunafikisha muziki level zingine, kwa hiyo lazima tuwe kitu kimoja. Lakini sisi mara nyingi unakuta watu wana tofauti kubwa, mtu na star kwa star sio kitu kizuri. Waishi kama tulivyokuwa tunaishi sisi zamani. Watu kwa wana beef, lakini ukifika sehemu wanasalimiana. Madee pamoja na Nay walikuwa na bonge la beef, lakini ukaona sehemu wamekaa hutakuja kufikiria kama hawa ndio watu ambao walikuwa na beef. Wanaanza kufanya wakala pamoja, wakaenjoy na hata muziki unaweza kufanya pamoja.
Kwa mara ya kwanza Diamond na Alikiba walifanikiwa kukutana kwa pamoja katika video ya wewe.
Yeah.
Ilikuwa ni Stani Gharama.
Yes.
Of course, pamoja na Ommy Dimpoz pia alikuwepo mule.
Nope, Chege
Chege sasa. Tuongelee ile combination ya Diamond na Alikiba. Fanikiwa kuwakutanisha kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea hadi leo. Unaweza ukajaribu tena kufanya kitu kama hiki na ikawezekana, unahisi?
ile ni emotion imetokea ile. Kwa hiyo kama ikiweza kutokea tena itatokea, kwa sababu kipindi kile ilikuwa rahisi, kwa sababu Nasibu alikuwa na kabla ngoma sijazitoa video alikuwa ananiomba awepo. Wataka ile DMC uliona na Joti na Tizekel ananiambia brother, hapa mimi nikiwepo kwa fresh. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa rahisi, na hata Adamu alikuwa anataka kumtoa katika video, lakini mimi naambia Adam, nimekulipa hii video yangu, atakiwa awepo huyu mtoto. Kwa hiyo amekuwepo, na nafikiri part yangu nishaifanya kumsupport mtu kufika kwenye hatua ambayo yeye amefikiria au anataka iwe na amefika, mimi shughuli yangu nishamaliza.
Sawa, kuna kauli kidogo uliongea hapa kwamba ulimwambia Adam Juma anabidi awepo huyo mtoto.
Adam Juma anataka kumtoa,
Kwa nini unataka kumtoa?
hajaimba sehemu, sababu Chege kwa sababu tulipokaa kwenye ile set, kama uliangalia alikuwa Chege, alikuwa Diamond, alikuwa Chege, alikuwa Ki na mimi. Kwa hiyo Adam Juma anasema kwa nini huyu awepo na wakati huyu hajaimba chochote? Kwa hiyo huyu hataki kuwepo set. Mimi yeah, nimwambia Adam awepo.
Mwambie Diamond.
Afu asipokuwepo sio kitu kizuri.
Okay, sawa.
Moja kama kaka, kwa haya yanayoendelea sasa hivi, ni moja kati ya watu ambao tunachukulia kama ma legend sasa hivi wa Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Ni mtu ambaye umeshafanya nao kazi na watu wote umesharoll nao.
Yeah.
Una say gani kuhusiana na haya yanayoendelea kwa ndugu zako? Kubwa zaidi.
Vitu viishe tu. Wa Nigeria wanatuzidi kwa sababu wako pamoja, tunaona kwenye majukwaa makubwa wanaitana, wanafanya pia support. Kwa nini sisi isiwe hivyo? Yeah, kwa kitu kikubwa ni kwamba mabifu yanaisha. Sisi binadamu tunaishi na yafika muda tunakufa, au sio bwana? Vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba tuishi kama binadamu wengine wanavyotakiwa kuishi. Ustaa usituongopee kwamba eti ustaa unataka wewe uishi tofauti na mwenzako anavyoishi. No, tuishi kwa sababu sisi pia ni binadamu. Mziki tuufanye kwa sababu sisi wote ni Watanzania, tunataka tufanye mziki ambao hata tushindane na Kenya. Sasa hivi ndio unakuta kabisa Tanzania mziki mzuri lakini haufiki mbali kwa sababu ya mabifu yetu.
Okay, sawa. Hapo hapo.
Album nyingi mwaka 2021, EP nyingi.
Yeah.
Umemsupport Harmonize, umemsupport Alikiba.
Yeah.
Albamu yako bora kwa mwaka huu kwako Clear the Air, lazima kuna album bora ambayo umeisikiliza, umeipa nafasi kwa semeni album bora. Album bora kwako ni ipi?
Zote. Zote, maana muziki iko tofauti. Yaani Alikiba amefanya muziki ambayo iko tofauti na Harmonize amefanya muziki iko tofauti. Kwa hiyo kila nafasi, kila muziki mzuri, kwa siwezi kusema bora hii au bora hii. Mimi zote na enjoy nazo kwenye gari yangu, nasikiliza album zote mbili na album zote upande wangu ni bora.
Kuna ngoma umeona Harmonize ameweza kufiti and iko njiani, labda wapenzi na mashabiki zako wangetamani kuona collaboration kati ya TUNDAMAN, fahamu sauti yako na uwezo wa Harmonize.
Yes.
Clear the Air akamshirikisha kwa sauti yenu mpya.
Ameingiza verse kali sana, inabidi mimi nifute. Nilimtumia verse yangu ambayo ina verse moja kwa Harmonize, ameingiza verse yake na ameniita, bwana bro, samahani leo nachoma nyama kwangu, njoo tusikilize hii ngoma tuliofanya wote. Kwanza ananiambia nachoma nyama leo, njoo chukua familia yako njoo nayo home, ni family tu. Hakuniambia kama ameingiza vocal kwa sababu nilimtumia kama jana yake ile ngoma yangu. Lakini nilipofika pale tu nyama nyama kidogo, tukasikiza ile ngoma ambayo yeye mimi ambayo nimeingiza verse. Afu baadaye akaja nikasikia kikozi, naona katatumbukiza. Unajue nilifurahi sana na nimeona ameheshimu, maana umemtumia ngoma jana, leo ameifanya na amemaliza verse na verse kubwa. Nikamwambia tulia, narudi tena studio kukunyoosha vizuri, maana sitaki dharau.
Lakini pia tukirudi kwa upande wa kazi, Tunda, tutegemee nini kutoka kwa Tunda 2022?
Album tu, yani sasa hivi ni mwendo wa album. Sasa hivi na ngoma nyingi, na ngoma album yangu itakuwa bora kwa sababu ina watu wengi. Sababu kwenye album yangu kuna Darasa, album yangu kuna Alikiba, album yangu kuna Harmonize, album yangu kuna
Nasibu.
Boss, mimi sina wataja mimi, mbona unataja wewe?
Brother.
Nasibu hayupo kwenye album yangu. Nasibu hayupo kwenye album yangu kwa sababu hakuna nyimbo ambayo yeye inamfit. Bado sijaona. Hata Harmonize ilikuwa hakuna nyimbo ambayo inamfit. Lakini baadaye nikampatia ikawepo. Kwa hiyo this time kwamba Nasibu sijaona ngoma ambayo anaweza akafiti vizuri. Ikikuwepo nitakwambieni.
Simba oye.
Labda ukiweza kutupa kionjo.
Simba oye.
Tuongelee kikosi cha Simba kwa mwaka huu.
Cha albamu ambayo inaweza kutoka 2022, unaweza kugawa mwaka au tunauanza mwaka tuna burudani.
Maana ile ngoma ambayo itabeba album sasa mimi na management hatujakaa tuitafute, lakini album ipo na haitofika hata mwezi wa 4 wa 5, ni mapema tu.
Sasa tuongelee Asanteni wazee wa kazi.
Lakini pia
Tuongelee kikosi cha Simba kwa mwaka huu.
Yes.
Inaonekana Simba kama kidogo kama Yanga kama mko na uhakika sana katika msimu huu, tofauti na Simba ilivyokuwa kwa msimu uliopita. Unataka kipi kuhusiana na hili?
Kama vile bodi ya ligi ina process kwamba Yanga ichukue ubingwa kwa jinsi ninavyoona.
Kwa nini?
Kwa sababu unaona kabisa ni kama ile mechi na Namungo, penalty penalty mpoa penalty, mechi na Biashara, andaa mazingira ya Yanga kuchukua kombe ambacho kitu sio sahihi. Iko.
Hadi majirani ninachojua masela ndio maana sikishi hela wanavyovimiliki mafungu andika kwa dera watu wanataka muziki mara 10 mwanangu si moja mbili muziki na wewe naweza na kucheza ona unavyonipendeza ni majirani wameanza kunigeza muziki na nauweza kuimba na ona unavyoni I say 1 2 4 I'm your teacher. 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 Good boy coming number one. So much money there. All them Nina hamu ya kuto. Sigalo. Basi sema unakuja saa ngapi ama kwenu mesha? Saidi kichwa nitamweka wapi na mkongo nisha. Hiyo mitungi na usiseme utakunywa. Kama zipo nyingi kuzigawa
Nimeshaanza
Leo nataka kukuto, hey. Jiandae leo na kutoa, na kutoa, na kutoa nina hamu ya kutoa, na kutoa.
Bongo Trendy TV.